Alipofika miaka 13 Mtume Ismail, baada ya kuelezwa maneno akaelewa, Baba Ibrahimu akamwambia, inni ara fil manami, mimi nimeona katika usingizi wangu, katika kulala kwangu, anni adhbahu, mimi nakutinda wewe, fandhur madha tara, niambie waonaje, naweza kukutinda mimi? Baada ya kuelewa maneno Mtume Ibrahim, Mtume Ismail, nachinjwa sasa mimi. Akajua nachinjwa sasa. Baba ashanambia kwamba atakunichinja. Qala ya abat imdi ya abi ma amaraka Allahu. Qala ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ameelewa kwa yachinjwa, ameelewa kwa wafa. Alipoelewa kwa wafa, akamwambia ya abat, e baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa na Mola wako. Satajiduni, utanipata mimi insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, minaswabirina, miongoni mwenye kusubiri. Maneno haya alisema Ibn Abbas, hadithi sema ru'ya ama ru'yatul anbiya'i wahyu min Allah, kuwa ndoto ya mitume ni wahai, kule kuota ni wahai. Baada ya kuwa huyu siku nyingi hakupata mwana, alimpata mwana yake yeye ni uzeeni, Mtume Ibrahim miaka 86 tukariri kila siku. Tena Mungu alipa mwana, tena Mungu anambia nimchinje mwanangu huyu. Mambo gani tena haya? Lakini Mtume Ibrahimu akaona hii ni mtihani, nikianza kukataa kataa nitakuwa nimefeli. Akakubali. Mwenyezi Mungu alipomwona Mtume Ibrahim kwamba kweli ataka kuitekeleza amri yangu, ndio hapo akamletea kondoo, kaambia kweli na kuona wewe umeipata amri yangu, umekubali amri yangu. Ndio wafadainahu bidhibhin adhimi, Qur'ani inasema hivyo. Tukamwokoa Ismail kwa kitindwa kitokao peponi, ambaye ni kabsh, kondoo. Wengine nasema ukianza muita harufu ama hurufu utakapo, kondoo atokaye peponi. Jibrili amepewa kondoo yule amletee Mtume Ibrahim. Zama hizo za kina Mtume Musa na Ibrahim, Jibrili alikuwa akiitwa Annamusu kwa lugha ya Kiebrania. Wakati huo Mtume Ibrahim, Jibril haitwi Jibril. Jibril ni Kiarabu, Kiebrania alikuwa akiitwa Annamusu. Tarehe yatuambia hivyo. Hapo alipokuja Jibril akamwambia, qad saddaqta ru'ya. Ili Qur'ani fahamu, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, sasa umesadikisha ndoto yako. Wafadainahu bidhibhin adhimin, tukamwokoa Mtume Ismaili kwa kitindo kitokao peponi ambaye ni kondoo. Ndio Mtume Ibrahim akatoa kondoo akatinda, Mtume Ismail akapata salama na kuwekwa kisu. Maneno ni marefu, tuambiane tuelewe kielimu, hatufuati mtu, twafuata Qur'ani inavyotaka, twamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza. Mara zile za nyuma, huyu chifukadhi wetu alizungumza kuwa mwezi mwandamo wa Ramadhani watu wafuate maslahi yao. Maslahi yao yamaanisha ukiwa Mombasa uangalie mwezi unapo jua linapomalizikia. Ukiwa Tana River angalia pale jua linapomalizikia kutwa. Ukiwa Nairobi angalia pale jua linamalizikia kutwa. Uangalie mwezi, hesabu idadi ya mwezi ya masiku.
Siku ya kwanza mpaka ya 30 au 29 uangalie mwezi. Mwezi ukiandama, siku ya pili anza kufunga. Mwezi ukiandama, ukimalizika kufunga, angalia mwezi mwandamo tena, utoe Idi. Ndio hadithi iliyotangulia kuizungumza tangu mwanzo. Sumu, fungeni, liruyatihi, kwa kuona mwezi, wa aftiru, na mle, liruyatihi, kwa kuona mwezi. Nikimaliza maneno yangu, sitaki kurefuka sana, nataka isiwe na jazba ili twende kiwakati. Nimesema saa 1:30 na bado kidogo. Hadithi ya Kurayb ambayo ndio hadithi ambayo haina mzozo kabisa, iko ndani ya Sahihi Muslim. Kurayb amwambia Sayyidina Abbas, ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Kurayb ni tabi'i. Fahamu vizuri, Kurayb ni tabi'i, ni tabi'iyul jalil. Kurayb amwambia Sayyidina Abbas, alla taktafi bi ru'yati Muawiya fi Shami wal ana yusamma Syria, hivi utosheki na maono ya mwezi ya Muawiya Sham, ambaye sasa inaitwa Syria, kwa leo inaitwa Syria, Sham. Hivyo ya Abbas utosheki na kuona mwezi Muawiya na watu wa Sham ndani ya Sham? Kila maneno hayo, huyo ni Mkureb amwambia Abbas, ambaye kama ni salafi, Abbas ni salafi. Salafi sio sisi, salafi sio mawahabi, salafi sio Shia, salafi ni masahaba wa Mtume. Salafi ni masahaba wa Mtume, sio sisi leo. Sisi ni hadithi tumesoma vitabuni, tumesomeshwa, tukaelewa, tukafahamu. Sisi sio salafi, hatuingii kabisa kwenye usalafi sisi. Kurayb alimwambia kuwa hutosheki na kuona mwezi Muawiya katika mji wa Sham ambaye sasa ni Syria. Abbas akamwambia Kurayb, siwezi fuata mwezi wa Muawiya, siwezi fuata mwezi wa Sham. Akamwambia hakadha amarana Rasulullah, hakadha amarana Rasulullah, akitaka pia kaambia Mtume ametuamrisha namna hii. Hakusema ashadana, la, ametuongoza hivi Mtume, hapana, ametuamrisha hivi. Yani hii hivi maana yake ni nini? Hivi maana yake ilikuwa kila mmoja afuate pale alipo. Sijauona mwezi, sijauona mwezi. La nazalu nasumu hatta narahu. Riwaya nyingine ikaja la nazalu nasumu hatta nukmila 30. Hadithi iko ndani ya Sahihi Muslim, hadithi ya Kurayb. Sisi tunafunga, bado twafunga, hata nara ama hata narahu, mpaka tuone mwezi, hata nukmila 30, mpaka tukamilishe 30. Huyu ni Kurayb. Abbasi wamjibu Kurayb, hivi utosheki na mwezi wa Muawiya na watu wa Sham? Muawiya yuko Sham, watu wa Sham na Muawiya wameuona mwezi wa Idi. Hivi wewe hutaki kufungua? Abbasi akamwambia la nazalu nasumu hata narahu hata nukmila 30, sitafunga mpaka tuone sisi. Angalia maneno haya, mpaka tuone sisi. La nazalu nasumu hata nukmila 30, sitafunga bado mpaka tukamilishe 30. Yamaanisha kisikia Kiarabu kiko hivyo, Ama Mtume azungumza maneno haya yamaanisha tarehe 29, 30 haina mzozo hapo, ni 29. Polite message, polite message, bimaana mwambia sisi hatuwezi kufungua mpaka tuone sisi, hatuwezi kufungua saumu, kukatisha saumu mpaka tufikishe mwezi 30, yani tarehe 30. Hakufungua Abbas. Hakadha amara Rasulullahi, hivi Mtume ametuamrisha tufanye hivi. Ndio maana yake sumu, hadithi hiyo sasa, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, wa aftiru liruyatihi, mle kwa kuona mwezi pale mlipo matulai yenu. Jana na juzi, sijui kama Katari ni Saudia ama ni uzunguni, sijui, lakini Saudia ni Saudi, Katari ni Saudia. Mmoja alikuwa Qatar, tuko saa 5 hapa, amesema kumeadhiniwa adhuhuri waswali. Je, wewe ulioko Bombo wafaa kuswali mtu wa Qatar? Maana hapa saa 5 sasa ni 11 am, kule hatujui ni saa ngapi, ni 11 pm hatuelewi. Lakini sasa yasema mwenyewe kwamba kumeadhiniwa, na kuadhiniwa kuswaliwa kabisa, kiadhiniwa kuswaliwa kabisa. Qatar ni Saudia, ingawaje iko kando, lakini Qatar ni Saudia, si ni Waarabu. Qatar ni Saudia. Sasa hapo Qatar yapiga simu kwamba sasa kumeadhiniwa dhuhuri huku saa 5, 11 am, sio 11 pm. 11 pm ni usiku ujue, PM ni mchana, yani ni kwenda kwa mazuku. PM yaenda mpaka ifika usiku, ifika PM yaenda ifika alfajiri saa 11 yaenda yageuka saa ya AM. Sasa huko ni 11, huko hapa ni 11 am, huko kumeadhiniwa adhuhuri yaswaliwa. Je, wewe ufaa kuswali na mtu ambaye yuko Qatar? Ufai. Sasa ikiwa hufai kuswali na mtu wa Qatar, unafaa vipi kufunga na mtu wa Qatar? Unafaa vipi kuswali Eid na mtu wa Qatar? Sasa huyu ni Kurebu ajibiwa na Saidina Abasi kuwa hatuwezi kufungua sisi mpaka tuone mwezi, mpaka tukamilishe siku 30. Sasa mahujaji wale wasiosoma kabisa elimu zao ni finyo, usema mahujaji wako Arafa, sisi huku tutafunga. Hiyo elimu ulipata wapi? Kuanzia Ar-Risalatul Jamia, Safina, Duraro, Muqaddimatul Hadrami, Ghaya wa Takribi, endelea vitabu mpaka Fathul Muin, Al-Yaqutul Nafis, vitabu vyote vya fiqh vyote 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 mpaka viliomalizika mwisho huko vyote, hakuna kitabu hata kimoja kasema Arafa ni watu wasimame Maka. Arafa watu wasimame wapi? Maka. Hakuna. Pia hakuna hadithi pia, hata dhaifu hakuna. Arafa ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, ndo Arafa. Kisha Arafa ni kujua, nimeeleza hapa Arafa ikiwa uko hija sasa, Arafa ni kutoka Mina uende Arafa ukasimame. Juzi Ijumaa nikasema ukiwa uko kwenye kipando umepanda, au umeenda ukalala, au umeenda ukaketi, au umeenda wewe pale kusimama tu, sasa uko Arafa. Haukwenda kabisa mahala pa Arafa. Kule kwaitwa alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa kule. Huku hakuna Arafa huku ya kusimama. Narejea tena, huku hakuna Arafa ya kusimama. Kuna Arafa ya kufunga na Arafa ya kufunga na Arafa ya kujua, ndio Arafa iliyokuweko kabla ya kisimamo. Sasa ikiwa kwenda hija Wataka kufuata watu wa hija, hata aloko Maka, ndani ya mji wa Maka, hayuko kwenye haram, hahiji, si hujaji yeye, si haji, hayuko kwenye haji. Hafai kuwafuata watu wa Arafa, hafai kuwafuata watu ambao wamesimama Arafa, hafai kuwafuata. Na yuko ndani ya Maka. Na maanisha hivi, yuko ndani ya Maka, hayuko kwenye haramu ya Maka, yani yeye si hujaji, si haji, yeye hakuingia kwenye hija, yuko ndani ya mji wa Maka. Uko Bombo, hauko msikitini. Na maanisha hivyo, uko Bombo, hauko msikitini. Sasa mtu yuko Maka, hayuko kwenye kuhiji, ndani ya kuhiji, ile ibada ya hija hayumo. Huyu hayumo, aliokufu bi Arafa hayumo huyu, kwa sababu Arafa si kusimama, Arafa ni kujua. Tuelewane vizuri. Sasa kujua kulikuweko kabla ya kusimama. Ndio maneno haya nazungumza kila siku. Ambia hakadha amarana, hivi ametuamrisha Mtume. Huyu ni Abbas amwambia Kurayb, akaambia wewe Muawiya, huyo Muawiya huyo uzungumzaye kuwa ameona mwezi huko Shamu, Syria kwa leo yaitwa Syria, na wewe Kurayb na mimi Abbas, sote Mtume ametuamrisha tuangalie, tufunge kwa kuona na tule tutoe kwa kuona. Pale ulipo matulai yako ya jua, pale ulipo, pale ulipo. Sasa hija ilikuweko. Hija je, ilikuweko kabla ya Idi au ni Idi ilikuwa kabla ya hija? Ndio swali liko hapo. Idi ilikuwa kabla ya hija. Riwaya kama ni tatu ni nne, lakini Idi ilikuwa yote mawili ilikuwa kabla ya hija. Idi zilikuwa mwaka wa pili wa hijra. Riwaya hija imekuja kwamba ni mwaka wa 9 wa hijra, wengine wanasema wa 6, wengine wanasema 7 pia. Itakapokuwa ikiwa ni mwaka wa 9 wa hijra, ikiwa ni mwaka wa 7 wa hijra, ikiwa ni mwaka wa 6 wa hijra, lakini hebu angalia distance kutoka mwaka wa pili mpaka mwaka wa 9 au wa 6, hapa katikati kulikuwa na ukufu bi Arafa wapi? Kisimamo cha Arafa kilikuwa wapi hapa? Hakuna Arafa kusimama. Ukiwa ndani ya hija ndio kuna al-wuqufu bi Arafa, ikiwa wahiji. Ndio hadithi ya Aisha ilikuja kwa al-hajju Arafa, Mwenyezi Mungu awacha huru na moto wale ambao wamesimama Arafa pale ndani ya hija, na Mwenyezi Mungu awacha huru na moto wale wanaofunga Arafa wakaomba dua zao tukufu tukufu, ili Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, afanye mambo yao yanyooke, yawe mazuri, maisha yako akutengezea dunia na akhera. Arafa ni kujua, Arafa si kusimama, sababu Idi ilikuwepo kabla ya hija. Idi ilikuwa kabla ya hija. Abbas amwambia Kurayb, wewe Kurayb na Muawiya na mimi, hakadha amarana, yani hivi hivi ninavyozungumza mimi ndio Mtume ametuamrisha tufanye hivi. Sikufuata wewe Muawiya uko huko Shamu, huko Syria, mimi nikufuata wewe ni toidi na mimi niko huku nafunga. Sijauona mimi sijauona. Sasa ikiwa hiyo ni hadithi iko ndani Sahihi Muslim, hadithi iko ndani Sahihi Muslim, ndio ikasoma hii aya, falyahdhari alladhina yukhalifuna, na watahadhari wale ambao wanakhalifu an amrihi, amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivi hakadha amarana ni Mtume aliwaamrisha maswahaba na tabi'i na tabi'i tabi'ina. Huyu Kurayb ni tabi'i, nasema tena, hakushindana na Abbas ami ya Mtume, hakushindana naye kabisa, kanyamaza, kaona aya nimeshindwa sasa, hoja imeniweza. Watahadhari wale ambao wanahalifu amri ya Mola. Ukihalifu amri ya Mtume umehalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Antusibahum fitna, kuwapata wao fitna. Fitna ni gani? Au yusibuhum au yusibahum adhabun alim, au yusibahum adhabun alim, au kuwapata wao adhabu kali yenye kutia utungu. Fitna ni mizozo, wakati hamuelewani, hamtaki kufuata hukumu, hamtaki kufuata nasi, dalili za Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtapatwa na fitina, ni mizozo, kupigana, matusi and whatever. Ndio nikimalizia maneno nikasema katika msemo wa kizungu wasema small knowledge is the very dangerous. Namalizia hapo, small knowledge is the very dangerous. Naam, ni kweli. Maana kama kizungu ukipati, Kiarabu ukipati, Kiswahili pesa huwezi kipata. Mpaka kwa kizungu, kwa sababu kizungu kila siku enda skuli wewe. Wengi ni university hapa. Mimi university sikufika university, nimefika university ya Kiarabu tu, ya Kiislamu. Sikufika university ya Kizungu. Na yule chifu kadhi pia hakufika university ya Kiislamu, amefika university ya Kizungu. Ndio maana akaandikwa chifu kadhi. Na maana ya chifu kadhi ni nini? Ni wakili wa serikali. Nakariri tena mimi. Chifu kadhi maana yake ni wakili wa serikali, sio hakimu wa Waislamu. Unajua watu chukiana sana. Mbona sasa mponda chifu kadhi? Hapana. Polite message. Chifu kadhi ni wakili wa serikali. Chifu kadhi si hakimu wa Waislamu, kwa sababu hata risiti yake ukienda kwenye kufungua faili mpaka achukue risiti aipeleke High Court, kisha ije kwake iwe return, a receive, ati okay, wamenikubalia kufanya kesi. Unaona huyu ni wakili wa serikali huyu? Unaona kwamba huyu ni wakili wa serikali huyu? Je, kuna hazina ya Waislamu yenye kumlipa chifu kadhi? La. Kwenye mfuko wa Waislamu wa kumlipa chifu kadhi huko hakuna. Koti lake, gari yake, kanzu lake, tai yake, kofia yake, chai yake anayokunywa, lunch yake, sapa yake, zote, every this combination system serikali hulipia. Zote hizi serikali humlipia. Umlipia wewe na mimi? Subutu. Umetoa lini shilingi yako kumpa chifu kadhi wewe? Sasa atakwenda kiwewe, atakwenda kiserikali, atakwenda kiserikali. Tuambie ukweli jamani, si chuki hii wala si siasa, ni dini hii. Chifu kadhi aenda kiserikali, tangaza holiday Jumatatu. Haya, na mimi kibaraka wa serikali wacha tangaze Idi Jumatatu, tangaza mwezi chifu kadhi. Haya, mwezi umeandama, kesho fungeni. Chifu kadhi aenda kwa message za serikali, aenda kutumia message, aenda kuandikiwa na kupewa na kuzungumza, afuata matlaba ya serikali wanapotaka, haendi kiaya wala hadithi ya Mtume. Sasa hapo ni hatari. Sasa chifu kadhi huyu huyu ndo alisema kule nyuma watu wafuate maslahi ya pale walipo. Chifu kadhi huyu ndo alisema ili ya fungo tatu Dhulhijja watu wafuate Saudia. Sasa chifu kadhi ako Saudia, ako Mombasa. Chifu kadhi huyu huyu aswali na watu wa Saudia dhuhuri na alasiri na magharibi na isha, au yuko Saudia? Mahujaji ikiambatana hija yao na siku ya Ijumaa, soma fikhi uzuri, hawana juma pia. Haya, kazi hiyo pengine usikia leo neno hilo pia. Haya makubwa haya. Mahujaji siku yao ikiambatana na juma, wako katika kuhiji, labbaik allahumma labbaik, wanahiji, wanatufa sai, wanafanya sai pale. Basi juma ikiambatana na wao, hawana juma wao. Haya, wewe sasa hauko hija, utawapata vipi? Swali kwa hapo hapo, utaswali juma, utasema mimi naswali na wale juma. Sasa hawana juma. Juma likiwapata wanahiji ile haram, wako kwenye Alkaaba wanahiji, hawana juma. Wewe wafuata watu wa mahujaji walioko kwenye haram wanahiji, hawana juma, itabidi usiswali juma na wewe. Usimfuate mtu nusu nusu ukamwacha, urongo hujafuata. Wewe mnafiki. Ukweli ukimfuata mtu ndio swali asema ukila ng'ombe akabaki mkia, kula pia na mkia. Useme kwamba Ameshiba umkia basi na utupa huu. Ama ng'ombe mzima ni halali, mkia haramu. Hii mkia na mwili zimeambatana. Anakuambia atakuwa mwili ni halali, mkia uwe haramu nani? Mtu mmoja ana viungo viwili, kimoja halali, kimoja haramu. Ulisikia na nani hilo? Swali ni kwa umesikia na nani wewe? Sasa ni hivyo hivyo, ukimfuata hujaji yamaanisha siku ya Juma hana juma. Sasa ikisadifu yuko kwenye kuhiji, juma limeingia wakati wa juma, hasali juma yeye, ataendelea kuhiji. Sasa nakuuliza wewe, wamfuata hujaji hana juma, itabidi ufanye nini? Usali juma, una madhambi wewe. Hauhiji, inamaanisha hauhiji, uko tu outside the hija. Unamfuata hujaji kwa sababu wamfuata hujaji wewe, wapenda kumfuata hujaji. Sasa hujaji hana juma, wewe utafanya nini? Kwa sababu unamfuata hujaji, itabidi usali juma, una madhambi sasa. Una madhambi kwa sababu hujaji ikiwa ako ndani ya haram anahiji, juma imemsadifu yuko ndani ya haram anahiji, hafai kusali juma yeye. Sasa wewe uko nje hauhiji wewe, wamfuata hujaji, inafaa usali juma pia hata wewe. Usali juma una madhambi wewe. Una madhambi usipate usali juma. Sasa chifu kadhi hizi nasi hazijui. Tusibambanye maneno bwana wewe. Ati ni alimu chifu kadhi. Ni alimu wa kizungu. Ni alimu wa kizungu. Ndio hii tupa message hii tumtumie tumwambie the small knowledge is the very dangerous. Ndio kweli huo. Ikiwa hakufahamu lugha hii basi pia kizungu hajasoma. Hata afadhali mimi tena mwezi kusoma najua jua kidogo kuliko yeye. The small knowledge is the very dangerous. Knowledge ndogo, yani elimu ndogo ni hatari. Ni hatari sana taukidi hapo. Ni hatari sana. Elimu ndogo ni hatari sana. Sasa elimu ndogo ni hatari sana. Ukimwona mtu amenyamaza, amesoma, ametulia, watu piga okea, waangalia, akili yake fanya kazi. Huyu ambaye kigeugeu hajielewi, huyu elimu hana. Waupe. Ukimwona mtu kigeu leo Wakarada wanaswali, na mimi naswali Allahu Akbar. Rahma wanaswali, Allah na mimi naswali. Nairobi wanaswali, Allahu Akbar. Wafuata wapi? Wamfuata nani? Malindi wanaswali ile, na mimi Allahu Akbar naswali huko Mombasa na wewe. Sasa wamfuata nani? Wamfuata mtume ama wamfuata watu ama wamfuata Mungu ama wamfuata shetani? Kwa ufupi, kwa haraka haraka, wewe wamfuata shetani basi. Tusende mbali sana. Wewe wamfuata shetani. Inna shaitana yuhuna ila awliyaihim, shetani awapa wahai wale mawali zake, wale viongozi wake. Sasa wewe ni kiongozi wa shetani, wamfuata shetani, ndio maana huna msimamo. Sasa mtu yeyote anayefuata hawa ya nafsi yake na kufuata watu wasiokuwa na mwelekeo, huyo ni walii wa shetani. Kuna walii wa Mwenyezi Mungu na mawalii wa shetani. Sasa wewe utakuwa uingie katika kundi la mawalii wa shetani. Message hii imefika vizuri, nafikiri utakuwa ni walii wa shetani, si walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fuata kauli ambazo umeziona sahihi, usifuate kuona watu wafanya, usifuate kuona watu wazungumza. Fahamu wapi unaelekea, fahamu wapi waelekea, usije ukaangamia. Ukiwa hujasoma, kuwa mwenye kujifundisha. Ukiwa hukuwa ni mwenye kujifundisha, kuwa ni mwenye kupenda. Ukiwa hukuwa mwenye kupenda, kuwa ni mwenye kusikiza. Ukiwa mwenye kuwa mwenye kusikiza, kuwa ni mwenye kufuata cha haki. Cha haki. Yaani mwanzo ni kuwa alimu. Kuna step by step. Uwe alimu au uwe mwanafunzi au uwe mwenye kupenda au uwe mwenye kusikiza au mwenye kufuata cha haki. Usifuate kiholela holela tu kwa sababu watu wanafanya naye wafanya haya. Mara wameenda wenge kwa shimo la moto, ikimalizia masaa yameisha. Kuna watu pana mahala pa nyumba hivi waingia wakikata mkono, kidole, yani kidole, wapanga laini. Sasa huyo wa kwanza akawadanganya, ukiingia kwa zawadi kubwa. Na yule akamwambia ukitaka ukate mkono, ukitaka hao wote wakate, shakukata mkono, ukitaka hao wote wakate mkono, ukitoka kwenye kutoka pale, toka na kicheko. Uko cheka, lakini umeficha, nimekukata lakini umeficha kile. Sasa kile atokaye amekatwa, atoka na kicheko.
Wakaenda mpaka karibu wa mwisho, yule mwisho akasema hapana, hapana, siwezi, hebu wacha nipate udaku na usabasi. Huyu wa pili wake wa kumalizia yeye, huyu aliyefuata yeye akaingia kule. Sasa akaona kuna argue system yaendelea ndani. Ah, kuna uchungu bana, ngoja kidogo. Akawa ameelekea sikio asikiza uzuri, hapa nini yaendelea sasa? Unaona, ala basira, anapeleleza nini hapa yaendelea. Akaona kumbe watu wanahasiriwa ndani, wanafanya mambo huko ndani. Akajua oh, wanakatwa. Kumbe atakaye kicheko ni mnafiki, atakamili katwe. Akajua wanakatwa kweli. Alipotoka akamwangalia, mbona atoka damu? Ah, kumbe wanakatwa. Basi bye. Akala kei, akala kona. Si unaona amefanya upelelezi, akajua hawa watakaona kicheko si bure. Mbona kila atokaye ameshika hivi, alafu watu wana kicheko? Hii kushika hivi ni nini? Umeona maneno hayo? Mpaka uangalie huku kushika hivi ni nini? Si ashaingia amepewa nini? Amepewa nini? Amepewa pesa. Ametoa kidole kimekatwa huku. Wewe sema amepewa pesa, ashika hivi, kumbe ateke kina mbele alia, mbele hapa cheka, kina mbele alia, damu yatoka. Umeona maneno hayo? Sasa mpaka uwe ala basira, ndio kul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ndio maneno nimeanza nayo hayo, namalizia nayo hayo hayo. Peleleza uzuri, usende kupayupwa na kwenda kuingia mahala watu wakata vidole na wewe uingie useme hey, kila atukaye teka na mimi teka teke, utakuwa washika kulia, utakuwa vice versa, wacheka kulia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.